The Rain Media, karibu kwenye mbelenga mbelenga za kimichezo. Mbele yako ni Dr. Mo, shabiki maarufu wekundu wa Msimbazi Simba. Dr. naona leo amekula viuti.
Niambie ndugu yangu. Kawaida yangu.
Kwema?
Kwema kabisa.
Sasa hivi mambo sio mabaya Dr.
Ah, sio sasa hivi, siku zote. Kwani mimi nishakuwa mabaya?
Ila sasa hivi vitu vimezidi Dr.
Ishavuka huko.
Dr. tuanzie hapa, nataka tuizungumzie klabu yako wekundu wa Msimbazi Simba. Leo hii majira ya mchana mchana hivi, mchambuzi wa masuala ya kabumbu Hans Rafael aliposti kupitia mitandao yake ya kijamii issue ya Suleiman Mwalimu na Simba Sport Club na Young Africans wanaonekana kutia mkono. Pengine Young Africans walikuwa wanaongea nje ya wanaongea kwenye baada ya mchezo kutamatika nje ya picha, walikuwa wanamnyoshia sana vidole Suleiman Mwalimu, ila wakikaa ndani wanaongea baadhi ya maneno na wameonesha nia kwenda Wydad Casablanca na kuitaka saini yake. Pengine Young Africans wamekuwa wanafanya figisu figisu kwa mchezaji ili iwe rahisi kumpata,
Selemani Mwalimu yupo kwa mkopo Simba Sports Club na mkopo wake unaisha msimu, mwisho wa msimu, manake mwezi wa 6. Very bad enough Wydad Casablanca ambaye ndo wamiliki wa mchezaji wanamtaka mchezaji wao, wanamhitaji aweze kurejea klabuni. Nadhani ni baada ya performance kubwa ambayo ameonyesha akiwa na Simba msimu huu. Selemani Mwalimu, he's a good player, ni mchezaji mzuri kwenye eneo la attacking. Ni mchezaji ambaye ana sanaa ya kufunga. So far mpaka dakika hii ana mabao 6 ukimtizama. Kwa hiyo Wydad kumwambia arudi nyumbani Casablanca, maana yake sio jambo la kushangaa kwa sababu kuna kitu amekionyesha akiwa na Simba. Maana kwenda kwa mkopo sehemu klabu yako inataka uende ukaboreshe kiwango chako kabla hawajakurudisha katika himaya yao. Maybe huenda wamemuona kiwango chake kimepanda na ubora wake umeongezeka, ndio maana wakaamua kutaka kurecall, maana yake kumuita. Young Africa kuintervene the deal, kumuhitaji. Wachezaji wakubwa wanapiganiwa. Kumuhitaji sio kosa kwa sababu si mkataba unakwenda kuwa mwisho. Kosa ni kama Simba wanataka kumbakisha alafu washindwe kumbakisha.
ndio kosa.
Hiyo ndio kosa. Lakini kumhitaji mchezaji kwamba anahitajika, ile kwangu mimi sio kosa, na sio kosa kwa Simba, sio kosa kwa Yanga. Kubwa ni kwamba kama Simba tunahitaji kumbakisha alafu Simba ndio tukamkosa, hilo ndio kosa kubwa. Simba wanapaswa wafanye kila linalowezekana wambakize Selemani Mwalimu kwa sababu ameonyesha how good he is. Kama kuna kitu amekionyesha kwenye eneo la attacking, maana yake ya ushambuliaji, kwamba ni mchezaji bora. Sasa vitu hivyo ndio vimepelekea mpaka Wydad waweze kumuona na Yanga waweze kumuona kwamba ni potential au ana sifa za kubakia wapi, za kubakia za kumchukua wao kama wao. Kwa hiyo kikubwa hapo ni kunyang'ania, kupigania wachezaji, kwamba wachezaji bora au wachezaji wazuri huwa wanapiganiwa. Kama kweli tunamhitaji Selemani Mwalimu, lazima tumpiganie abaki Simba.
Na unaiona hiyo Simba Sport Club kumpigania na kumbakisha Suleiman Mwalimu Simba Sport Club?
Naona wanaweza kumbakisha kwa sababu ni mchezaji ambaye nitegemewa kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa sababu kwenye eneo la ushambuliaji tuna Selemani Mwalimu, tuna Baraka Mwangosi, tuna Soa ambao bado mustakabali wake ndani ya klabu ya Simba haujaeleweka. Maana yake first 11 kikosi cha kwanza na Selemani Mwalimu anaingia moja kwa moja kwenye hilo eneo. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba Simba tumhitaji Selemani Mwalimu. Ni Simba tunamhitaji Selemani Mwalimu sana kubaki ndani ya kikosi cha Simba sababu ndio mchezaji bora wetu kwa sasa kwenye eneo la attacking.
Na hapo hapo kwa mnyama Simba Sport Club, kwa siku za hivi karibuni Simba ameonekana kuwa bora sana, lakini Young Africans hapo hapo kuna ile swala la fedha, Dr. ulilitilia macho fedha ambayo walipewa Young Africans. Watu wengi walikuwa na maneno mengi sana na wanajaji juu ya ile milioni 60 na Young Africans goli la mama kama kuna kafeva hivyo. Watu wengi walikuwa wanajiuliza maswali, ila sidhani kama maswali yao yamepata jibu mpaka sasa hivi. Pengine kwako ilikuwaje ile, au ulichukulia as a football?
Magoli aliyofunga Yanga Afrika alideserve kupewa milioni 40, sio milioni 60. Kwa kuna hela imezidi. Kwa hiyo nadhani ni mahesabu tu, hayakwenda vyema. Ni jambo la kukaa wao na mamlaka kujua kwamba wanarudisha ya watu basi. Mimi nadhani sio big deal kudiscuss hivyo vitu. Kitu pekee ambacho tunatakiwa tu sasa hivi wana Simba ni ubingwa. Tusidiscuss vitu vidogo vidogo, vile vitu minor.
Ambavyo vitatutoa kwenye focus ya ubingwa. Sisi tujikite kwenye kuangalia namna gani ambavyo michezo yetu 12 tunaimaliza. Kisha tuna mechi na Namungo, tunaimalizaje game kupata alama 3. Michezo 11 itakayobakia baada ya kesho, tunashindaje mechi zetu hali ya kuwa Yanga Afrika tushindi alama 5. Hapo ndo tujikite ili tuchukue ubingwa.
Ndio watu wa focus hapo Dokta. Na hapo hapo kuelekea mchezo wenu wa kesho dhidi ya Namungo, upande wa pili wanasema kuwa pale ni kama nyumbani hivi, mna vinasaba na Namungo Football Club. Kwa hiyo mchezo wa kesho watu wengi hususan upande wa pili wanasema hautakuwa na ushindani wa kiasi kikubwa sana, tofauti na ushindani waliopata wao dhidi ya Namungo.
Hapana, sisi hatuna vinasaba. Namungo ni timu ambayo inajitegemea kabisa, haihusiani na klabu ya Simba, ina uongozi wake na kocha wake na wachezaji wazuri, na ni timu ambayo imekuwa bora sana msimu huu wa NBC, wa 2026/27 NBC Premier League. Ni timu ambayo naiona itatoa upinzani mkubwa sana siku ya kesho. Na Simba, kama nakumbuka mara ya mwisho tumeona Namungo, kuna kipindi tumeona Namungo tukambulia draw, boli mbili zote zikarudi.
Na nakumbuka vizuri zikarudi
Kama watu tuna vinasaba na sisi, kwa nini tusingeshinda hiyo mechi? Maana hiyo notion inakuwa sio kweli. Sisi tupo kama Simba tunakwenda kupambana na Namungo, ubora wetu tutaamua kuondoka na ushindi au kufungwa na Namungo. Kwa hiyo tukiwa bora dhidi ya Namungo, naiona nafasi ya Simba kufanikiwa kupata alama 3. Ndicho kitu ambacho wana Simba tunatamani kiwe hivyo, ili tuendelee walau kupunguza gap lililopo baina yetu sisi na Yanga Afrika ambaye atushinda alama 5. Wakati sisi tunaendelea kupambana kupunguza gap ya alama dhidi ya Yanga, hatutakiwi tupoteze alama hata hii kwa sasa hivi, kwa sababu ukipoteza alama Yanga anakuacha maradufu, kwa sababu tayari ameshatushinda alama 5.
hata moja kwa saizi. Na mchezo wa kesho pengine kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba Sport Club kwenye mchezo wenu dhidi ya Fountain Gate ilionekana kuwa na makali hivi kwa kiasi chake. Tunasema yale makali ni kiasi chake. Pengine kwa jicho lako zaidi Doctor Analyst.
Fountain Gate imecheza vizuri sana siku ile. Kilichoamua ushindi wa Simba Fountain Gate ni ubora wa Simba. Safu ya ulinzi kwenye eneo la nyuma ambayo ilikuwa inaongozwa na Rushine Dalok, safu ya kiungo cha katikati Alassane Kante pamoja na Chama waliocheza kwenye eneo la kiungo, safu ya ushambuliaji Libasse Gueye, Anset Yaula pamoja na mtu anaitwa Libasse Gueye, Anset Yaula pamoja na Selemani Mwalimu ambaye aliscore magoli mawili. Nafasi tatu za mawaza magoli akatumia nafasi mbili kuscore, lakini unamzungumzia Libasse Gueye namna ambavyo alikuwa bora kwenye ku-anticipate, kuifungua defense, kulazimisha eneo la box, kuchagua option wapi apeke mpira na kuweza kufunga. Kuna makaratasi Simba ilikuwa na mfumo wa 4-2-3-1, mfumo wa 4-2-3-1. Maana yake katikati double pivot, viungo wawili, mbele mshambuliaji mmoja ambaye ni Selemani Mwalimu. Iliwalipa wakiwa hawana mpira wanakuwa Simba wanakuwa 7 mpaka 6 nyuma ya mpira. Wakipossess in possession wanakuwa 8 kwenye box la Fountain Gate, which could be easy kwa Simba kuwa na machaguo mengi wapi mpira upite, kwa sababu wana watu wengi dhidi ya watu wachache kwenye eneo la box la uzuiaji la Fountain Gate. Ndio maana ikawa rahisi Simba kupata matokeo mazuri dhidi ya Fountain Gate.
Na tumalize na hili Doctor. Unaipa asilimia ngapi Simba Sport Club kutoa ubingwa msimu huu?
Mpaka sasa naipa 90%.
Wai, 90% ya kati watu wameacha alama 5 na wanasema duru ya pili Young Africans kupoteza alama, wanasema wenyewe itakuwa ni kitu kigumu sana ambacho hakiwezekani kwa hivi sasa.
Ni 90% kwa sababu alama 5 tunaweza tukamfunga sisi tarehe 3 mwezi wa 5 na akafungwa na Azam na tukachukua ubingwa.
Na unaliona ile kupata matokeo dhidi ya Young Africans wakati msemaji wao Ali Shabani kama alisema tarehe 3 hata kama achezeshi Ahmed Ali.
Yanga ikinifunga tarehe 3 mimi nakupa milioni 1.
Yanga?
Ikinifunga tarehe 3 mwezi wa 5 wewe unachukua milioni 1.
Umeona nini Doctor? Mimi nakuja kuchukua kweli.
Brother, hata hana uwezo wa kutoa hata draw. Acha hiyo nyingine nakupa. Pacome akipiga shot on target hata moja siku ya tarehe 3 mwezi wa 5 unachukua milioni, unachukua 100,000.
Akipiga shoot on target hata moja.
Shot on target hii unachukua laki.
Kwa safu yako bora ya ulinzi unaiamini kwa asilimia
Na namna ambavyo tumejiandaa. Yes.
Dokta, mimi ni kushukuru sana.
Kila la heri ndugu yangu.
Asante.